Ujumbe wangu unasema mauti ilitoka wapi?
My message says, where does death come from?
Katika Agano Jipya mauti inatajwa kama adui wa mwisho.
In the New Testament, death is listed as the last enemy.
Adui wa mwisho.
The last enemy.
Mauti ilitoka wapi?
Where did death come from?
Wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa,
While God created Adam and Eve,
wazazi wetu wa kwanza,
our first parents,
mauti haikuwepo.
death was not there.
Mungu hakumuumbia mwanadamu kufa.
God did not create man to die.
Mungu hakumuumbia mwanadamu mazishi.
God did not create man for burial.
Mauti ilikuja baada ya mwanadamu kuasi maagizo ya Mungu.
Death came after man going against God's instructions.
Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Look at Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili.
Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili.
Genesis chapter 2.
Mwanzo sura ya pili mstari tuanzie ule, labda tuanzie ule mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 17.
From verse 1 to 17.
Tuangalie mazungumzo ya Mungu, maelezo ya Mungu yote mpaka hapa tupate picha kamili.
Let us look at how God spoke and get the whole picture.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari wa 6. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Zingatia mistari inayofuata sasa. 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hebu sema na mimi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
But of the tree of knowledge of good and evil shall not eat.
Sema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
But the tree of knowledge of good and evil shall not eat.
kwa maana siku utakapokula matunda
For the day you eat the fruit of that tree,
ya mti huo utakufa hakika.
surely you shall die.
Sema tena, utakufa hakika.
Surely you shall die.
Sema tena. Sema tena. Tena kwa sauti yako. Sasa katika sura ya 3 ya Mwanzo utaona mwanadamu anaasi.
In verse 3 of Genesis, You see men going against.
Mwanadamu anakula matunda aliyokatazwa asile.
Men ate of the fruit that was told not to eat.
Baada ya kula matunda aliyokatazwa asile,
After eating the fruits that was told not to eat, death got him.
mauti ikaingia, kifo kikaingia, laana ikaingia.
Death got him. Curse got him.
Na unaona mauti ya kwanza inatokea kwa watoto wa Adamu na Hawa, wanauana wao wenyewe, Kaini na Abel.
You see the first death happening to the children of Adam and Eve. They murder themselves, Cain and Abel.
Wanaanza kuoneana wivu wa maendeleo,
They start feeling jealousy of prosperity.
na wanaenda kondeni kwa ushawishi wa kijana mkubwa ambaye ni Kaini.
They go to the field of convincing of Cain.
Kaini alighadhibia kwa sababu sadaka yake haijakubaliwa na Mungu.
Cain was in anger because his offering was not accepted by God.
Akamwambia ndugu yake Abel, ni twende kondeni au twende uwandani.
And he told Abel, let's go to the field.
Alipokwenda uwandani, maandiko yanasema akamwinukia nduguye akamuua,
When he went there, he rose against his brethren and killed him and buried him in the soil.
alafu akamfukia kwenye mchanga. Ndio mauti ya kwanza inatokea pale
That is where the first death happened there, of Abel.
ya Abel. Anakufa, ardhi inapokea damu ya Abel, mwili wa Abel.
He died and the land received the blood of Abel, the body of Abel.
Lakini ni matokeo ya kuasi maagizo ya Mungu.
But it is the outcome of going against God's instructions.
Kwa hiyo mauti ikaingia namna ile mpaka hivi leo.
So death got in like that until today.
Mwanadamu wa kwanza aliingiza mauti ya mwili,
The first man, he brought death of the body.
na mpaka leo ile mauti ya mwili imekuwa ikimtawala mwanadamu.
And today the death of the flesh, it has been ruling man.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo mwanadamu kaandikiwa hivyo, na maandiko yanasema mwanadamu kaandikiwa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu.
Man is written Man is written to die once, and after death is judgment.
Lakini nini
But what?
hutokea mwanadamu anapokufa?
What happens when man dies?
Mwanadamu anapokufa,
When man dies,
roho yake inatolewa.
his spirit is removed.
Roho yake inatolewa.
His spirit is removed.
Na wakati mwingine kwa dakika kadhaa, wakati akiwa pale amekufa kwa dakika 5, 10 kadhaa, roho yake inakuwa mazingira yale.
And at times in certain minutes, while he's there dead, in 5 or 10 minutes, his spirit is in that place.
Ukiongea na aliyekata roho muda ule,
When you speak to one who is dead of that time,
kama Mungu anafanya kazi, ukimwambia pale rudi, njoo haraka, rudi haraka, njoo haraka, ninakuita, ingia kwenye mwili wako.
God might tell him, come back quickly. I'm calling you to return to your body.
Kama uko vizuri na Mungu anaweza akarudi.
If you're good with God, he may return.
Wakati unahangaika kumfumba macho na kumfunika akae sawa, ukiomba pale kwa nguvu anaweza akarudi.
While you're struggling to close his eyes and to cover him well, when you pray there powerfully, he may return.
Safari yake bado iko pale.
His journey is still there.
Sema amen kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana utaona maprofeti wengi nyakati za Biblia
That's why you see a lot of prophets in the times of the Bible.
au manabii wengi walifufua wafu, kwa sababu walikuwa wanajua kanuni ya ufufuo,
A lot of prophets resurrected dead because they knew the law of resurrection, the principle of returning someone.
kanuni ya kumrudisha mtu. Na ukiangalia vizuri nyakati za Biblia, mtu alipofariki dunia alikuwa azikwi saa hiyo hiyo,
When you look well in the times of the Bible, when somebody died on earth, he was not buried at that time.
azikwi siku ile ile, alikuwa anaachwa siku 3 mpaka 4.
He was not buried on that day. He was left 3 to 4 days.
Ndio maana Lazaro aliachwa siku 4 kaburini,
And that's why Lazarus, he was left for 4 days in the grave.
na siku ya 4 walishaamini kwamba hawezi kufufuka.
On the fourth day, they believed that he can't resurrect.
Kwa hiyo alipokwenda Yesu kaburini, anamuuliza Mariamu pamoja na Martha dada zake na Lazaro, anawaambia mmemweka wapi?
So when Jesus went to the grave and he asked Mary and Martha, the sisters to Lazarus, say, where did you put him?
Wakasema kaburini tumeshamzika.
They said, we've already buried him in the grave.
Akasema twende, nataka nikamfufue.
Said, let's go, I want to resurrect him.
Wakamwambia Bwana ana siku 4 sasa yuko kaburini, alafu nasema utamfufuaje?
They said, Lord, he has 4 days now. He's in the grave. How will you resurrect him?
Wakamwambia tunajua atafufuka siku ya mwisho.
While we know he'll resurrect in the last days.
Yesu anamwambia Mariamu, anasema mimi ndio ufufuo na uzima,
Jesus tells Mary, he said, I am the resurrection and life.
twende. Alichokuwa anataka kufanya pale, alikuwa anataka kuwadhihirishia kwamba yeye kama Mungu Yesu Kristo hana limitation za siku baada ya mtu kufa.
Let's go. What he wanted to do there, he wanted to assure them that him as God, Jesus Christ, he has no limitations of after one dies.
Anaweza akamfufua mtu wakati wowote, majira yoyote, saa yoyote, haijalishi amekufa miaka mingapi.
He can resurrect someone at all times, at all seasons, at all times. It doesn't matter he has died how many years.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Wao walijua kwamba akifa leo tukawahi kuomba ataamka.
They knew if he died today, if we pray earlier, he will rise.
Siku ya pili tukawahi anaweza kaamka.
On the second day, he will rise.
Ya tatu anaweza kaamka.
Yet the third day, he will rise.
Lakini ya nne haiwezekani.
But on the fourth day, it is not possible.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
To Jesus, everything is possible.
Nasema kwa Yesu yote yanawezekana.
To Jesus, everything is possible.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
To Jesus, everything is possible.
Tunayo furaha kubwa leo kwamba pamoja na mauti kwamba imeingia katika maisha ya mwanadamu, lakini Mungu ametuhakikishia ushindi katikati ya mauti kama Wakristo.
We have great joy today that though death has got in man's life, but God has assured us victory amongst death as Christians.
Tuna ushindi katikati ya mauti kama Wakristo.
We have victory amongst death as Christians.
Ndio maana maandiko yanasema sisi watu wa Mungu huwa hatufi, tunalala.
That's why the word says we as children of God, we do not die. We sleep.
Wewe kama mtu wa Mungu, mwana wa prophet, haufi.
You as a child of God, you do not die.
Wewe unalala.
You sleep.
Ninakuombea Bwana akufunulie siku yako ya kulala.
I pray for you. The Lord release the day of sleeping.
Haiwezi kutokea ghafla. Kulala kwako ni kama kubadilisha nguo.
It cannot happen suddenly. Your sleeping is like changing clothes.
Amen. Yaani hautakiwi kuogopa kulala kwako. Kwani unapoenda kulala usiku unaogopa?
You're not supposed to fear your sleep. When you go to sleep at night, do you fear?
Si kabisa unaaga.
You just say bye-bye.
Jamaa, naenda kupumzika.
Say, I'm going to rest.
Msinisumbue, nafunga na mlango.
Do not disturb me, and you close the door.
Na unachukua kabisa na shuka, unajifunika.
And you take a bed sheet and you cover yourself.
Vivyo hivyo.
It's the same.
Usingizi wa mwisho hutakiwi kuogopa.
You're not supposed to fear the last sleep.
Amen. Hutakiwi kukaa sema, hey, yani mimi usiku nikifa. Kuna wengine watu ni waajabu wako hapa wanawaza wakati mwingine akifa amefunikwa, kawekwa pamba, kaingizwa kwenye jeneza.
You're not supposed to say, when I die. The others here, they think of when they die, is covered, is put on curtains, is put in the coffin.
Watu wanamuua, akifikia hii jasho linamtoka.
When he thinks of it, he sweats.
Mwingine anawaza yani nitakavyoingizwa kwenye jokofu, kwenye baridi, hivi hali itakuwaje?
Others think when they were put in the coldness, how will it be?
Nitakuwaje? Utakuwaje? Utakuwaje? Si wewe.
How will you be? It's not you.
Huu mwili asili yake ni duniani.
This body, its origin is on earth.
Asili yake ni duniani.
Its origin is the earth.
Kama kuna kitu cha kukipuuzia kama mashetani, mauti ipuuzie kama mashetani.
If there's something to look down on like demons, look down on death as demons.
Si huwa unasema pepo hapa majini kama kubetua, kama kumtoa sisimizi, si ndio?
You say you remove as removing insects.
Eh? Kufanyaje? Unabetua, sio? Na mauti hivyo hivyo.
Death is the same.
Na mauti unaibetua tu kama sisimizi.
Death is the same. You just remove it as an insect.
Paulo mtume alifika mahali alijua mauti kwake haina nguvu, haina uwezo.
Apostle Paul reached a point. He knew death is powerless before him.
Akaongea lugha ngumu ya kawaida, akasema sikilizeni, haijalishi napitia yapi.
He spoke a hard language. He said, listen, it doesn't matter what I'm going through.
Akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
He said, my living is Christ and my death is benefit.
Kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni.
My living is Christ and my death is.
Dunia hii imejaa tabu, imejaa dhiki, imejaa mateso.
This earth is full of stress. It's full of poverty. It is full of disasters.
Tunapolala mauti, kimsingi tunabadilisha makazi.
When we sleep, death, importantly, we change our residence.
Tunabadilisha, tunatoka kwenye makazi haya ya muda mfupi, tunakwenda kwenye makazi ya kudumu.
We come out of this short residence. We go to the internal residence.
Tunakwenda kwenye makazi ya milele na milele.
We go to the internal residence.
Ni sawasawa na mtu anayebadilisha vazi.
It is like someone who changes their clothes.
Nikitoka hapa na kwenda kubadilisha hii suti, navaa jeans na t-shirt.
When you come out of here, I'm going to change this suit, and I wear jeans and t-shirt.
Nimeamua mimi.
I've decided.
Amen. Au naenda navaa pensi na shati.
Or I wear a pants and a shirt.
Natoa viatu hivi, navaa sandals.
I remove the shoes and I wear sandals.
Vivyo hivyo unapolala mauti,
It is the same when you sleep in death.
roho yako inatoka, inaenda kwenye mwili mwingine wa mbinguni.
Your spirit comes out. It goes to another body in heaven.
Inasafiri.
It travels.
Inafanya nini? Inasafiri. Mwili unabaki duniani.
The body remains on earth.
Waliozoea kuuona ndio wanahangaika.
Those who are used to see it, They're struggling.
Geuza, geuza. Lakini wewe tayari umeshafanya nini? Lakini sometimes inatoka, unaona watu wanavyohangaika.
Sometimes it comes out, and you see how people struggle.
Hello. Mungejua yani niko na raha hapa.
Indeed, if you know I'm in joy, if you know I'm relaxing here,
Yani mungejua niko na relax hapa, wanafarijiwa hapa, najisikia vizuri. Mnalia nini? Mungefurahi tu.
what are you crying for? You might be joyful.
Tunalia na kuomboleza kwa sababu ya kumisi yule mtu tu basi, kwamba hatutamuona katika macho haya ya nyama.
We cry and mourn because of missing that person only, that we won't see him in this flesh eyes.
Lakini tungefunguliwa maisha yake mengine kama alikuwa ni wa Mungu,
But if we were revealed of his life, if he was of God,
tungeshangilia mbele za Mungu kwamba Mungu asante kwa sababu mwenzetu ameshinda vita.
we would rejoice before God and say, thank you, God, because our fellow has conquered the war.
Unapotoka hapa kama shujaa ukiwa muamini,
When you come out of here as a warrior and a believer, you go to heaven.
unaenda mbinguni, wewe umeshinda, umeshinda vita.
You have conquered the war.
Umeshinda vita.
You've conquered the war.
Vita gani?
What war?
Vita ya kupambana adui, uikimbie zinaa, kupambana adui, kukimbia ulevi, kupambana adui, kukimbia magomvi, kupambana adui, kukimbia wizi, kukimbia utapeli, tamaa mbaya ya fedha.
The war of wrestling the enemy, running away from adultery, tackling the enemy, running away from conflicts and
Ukiondoka uko safi ndani,
when you go clean within, you have conquered the war.
umeshinda. Roho inatoka enda kuvaa mwili mwingine wa mbinguni.
The spirit comes out and go and wears another body in heaven.
Na hiko ni kitu ambacho tumeandikiwa, ni lazima tukifahamu.
It is what we are written for. We must know it.
Lakini kifahamu kwa namna ya faida kwako, sio kwa kutishwa.
But you know it in a way of benefit to you, but not of threat.
Kwa namna ya faida, kwa namna ya faida.
Benefit.
Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza,
The word says in the book of First Thessalonians,
hebu tuangalie pale Thesalonike wa kwanza
First Thessalonians
sura ya 4
chapter 4,
mstari wa 13.
from verse 13.
Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13.
First Thessalonians chapter 4 and verse 13.
Tutasoma mpaka mstari ule wa 18.
We'll read to verse 18.
Maandiko yanasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
The word says,
Wow. Angalia vizuri hii. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Uwe hai,
be alive.
uwe hai.
Be alive.
Hamna haja yoyote ya kuogopa mauti.
There's no importance of fearing death.
Mwambie mwenzako usiogope mauti, haina nguvu kwako.
Tell your fellow, don't fear death. It is powerless before you.
Mwambie tena usiogope kifo, hakina nguvu kwako.
Do not fear death. It is powerless before you.
Leo tuko hapa,
Today we are here.
tutaenda kuomba mbele za Mungu.
We're going to pray before God.
Adui yetu wa kumshambulia wa kwanza
The enemy to attack first is the spirit of death.
ni roho ya mauti. Roho ya
The spirit of death.
Kitabu kile cha Wakorinto,
The book of Corinthians,
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20.
1 Corinthians chapter 15 and verse 20.
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians chapter 15
15 20.
verse 20.
Biblia inasema,
The Bible reads,
lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Waliolala.
those who have slept.
Limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Katika Adamu wote wanakufa, wanadamu.
In Adam all are dead.
Katika Adamu wa kwanza.
And the first man,
22. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Angalia 26. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mauti ni adui wa
death is the last enemy.
26. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mwambie mwenzako tena, marufuku kuogopa mauti.
Tell the fellow is restricted to fear death.
Mwambie tena, mwambie tena. Mwambie tena.
Tell them again.
Naam. Hii kansa, hii kansa, hii HIV, hii kisukari, hii vinini hivyo?
You're saying this cancer, it's HIV.
Hivyo vinini?
What is that?
Ngoja akisimama prophet akitamka toka, vinaenda.
Wait when the prophet stands and says, come out. They go. They go.
Kwa nini vinaenda? Yuko mwenye mamlaka dhidi ya magonjwa na mauti.
Why do they go? There is the one with authority against death and diseases.
Usiogope mauti.
Don't fear death.
Mwambie mwenzako tupa nje mauti.
Tell a fellow, throw out death.
Mwambie tena tupa nje mauti.
Throw out death.
Tupa nje magonjwa.
Throw out diseases.
Pressure, kisukari, yani naona kama naondoka ondoka kesho, sijui nianze kuaga mme wangu jamani, yani sasa hivi sina raha ya ndoa, yani hata nguvu za nani hazipo kabisa, tukiingia ndani mambo hayapo, si bora nijinyonge nife.
You see if I'm dying tomorrow.
Hiyo roho ya mauti, tupa nje mauti, tupa nje magonjwa, tupa nje mauti.
Jesus throw out death. Throw out diseases. Throw out death.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Tutaishughulikia na itaondoka.
We'll deal with it and it will leave.
Leo mwisho wa mabaya yoyote ya damu katika taifa la Tanzania.
Today is the end of any evil blood upon the nation of Tanzania.
Hatutaomboleza tena.
We won't mourn again.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Lakini huwa unafunga nabii akisema
You must fast when the prophet says, be alive.
uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Hello. Kwa hiyo hamna haja yoyote ya kutetea ugonjwa.
There's no need of
Na hakuna haja yote ya kutetea mauti.
There's no need of taking care of the death.
Penye mauti, penye ugonjwa, ni kusimama imara na kutupa nje hizo roho chafu, kutupa nje roho za mauti, kutupa nje roho za magonjwa.
Where there is disease and death, it is to stand strong and to throw out those unclean spirits. To throw out the spirit of death. To throw out the spirit of diseases.
Nataka mtu mmoja leo shujaa asimame na nabii wa Bwana kutupa nje roho za mauti,
I want one warrior person to stand with the prophet of God to throw out the spirit of death.
kutupa nje roho za magonjwa.
Throw out the spirit of diseases.
Sema amen.
Say amen.
Na roho ya mauti ikiingia, sio lazima iharibu afya yako.
When the spirit of death gets, it's not a must that you destroy your health.
Inaweza ikaja roho ya mauti ikazuia uzao.